Ni kweli kuna miundombinu chakavu sana, na ndio maana mheshimiwa diwani akasema ameomba kusaidiwa hela kwa ajili ya kurekebisha hiyo miundombinu, na sisi tukamwambia tunaomba watu wako wajitahidi wachangie, uonekane nao unatoa ili uweze kupewa sapoti. Sasa watu wenyewe ndo hawa hawachangii, wana 36,000, watu wote hao 36,000 tu ndo imelipwa toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka leo. Yaani Kilomeni ukiisoma pale ni 36 tu. Sasa kwa hali hiyo kweli tutaleta vifaa vya milioni 2 kwa watu ambao hawataki kuchangia huduma? Hata barabara si tunaanza kuchimba kwa mkono alafu ndo wanatupa sapoti. Hata shule tunaanza shule shikizi ndo wenyewe wanamalizia. Basi na nyewe ambapo tuchangie huduma baadaye na sisi tuje tuweke mkono. Sio kwamba Kilomeni imesaulika, ila ni ugumu wa watu wachache tu. Hilo nadhani tutaliweka vizuri. Miundombinu ni mchakavu, ni kweli, na tulishafanya tathmini na ipo ofisini. Kitu kingine, kuna mjumbe hapa aliuliza kuhusu kwa nini Kilomeni imepelekwa Lembeni. Kilomeni si tarafa ya Lembeni? Tena nikimjibu namwangalia anakuwa anapata majibu vizuri. Nimesema kwamba mchakato wa kuunda hizi jumuiya tulishirikisha serikali za vijiji. Tulikaa na wajumbe wa vijiji Kilomeni, Sofe, Ngujini, Kiverenge, kote huko. Kwa hiyo tuna kata tatu. Zile kata tatu tukatafuta wajumbe ambao watatuwakilisha kwenye bodi. Nikasema Kilomeni tulikuwa na mjumbe mwanamke aliyekuwa anawakilisha matatizo yetu ambaye sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ipo kisheria, tunaruhusiwa kuunganisha ili kupeana sapoti. Ipo kisheria kuunganisha hizi jumuiya ili kupeana sapoti. Kwa mfano Milimani tuna tarafa ya Ugweno imebeba Mwaniko mpaka Shigatini palivyo pakubwa. Ukija Jipendea tena ndo Jipendea imekaa vibaya. Jipendea tumeiacha Kivisini, imeenda Kileo, lakini Jipendea tukaileta huku kwa Koa, Kigonigoni kote. Ni kuangalia ile jiografia eneo ilivyokaa na jinsi gani wanaweza wakahudumiana kwenye maji. Kwa hiyo Kilomeni hatuwezi tukamwacha kama kisiwa. Kilomeni kuna watu na watu wanaochangia huduma sana, tena nyie mna faida kubwa, ni wale wa kule tambarare. Kwa hiyo na nyie mngejiongeza kidogo huku milimani, mnakuwa mnabebwa na wale kule. Kwa hiyo Kilomeni, Ngujini na Kisangara wote ni watoto wa mama mmoja, na kwenye malipo hayaendi RUWASA. Tuelewane vizuri, malipo mnaokusanya hayaendi RUWASA, yanaingia kwenye vyombo vya watumia maji. Mkihitaji sijui bomba koplini nisha ili kupeana sapoti. Huku milimani mnakuwa mnabebwa na wale kule. Kwa hiyo Kilomeni, Ngujini na Kisangara wote ni watoto wa mama mmoja, na kwenye malipo hayaendi RUWASA. Tuelewane vizuri, malipo mnaokusanya hayaendi RUWASA, yanaingia kwenye vyombo vya watumia maji. Mkihitaji sijui bomba koplini.
Kwa kuwa hatuchangii ndio maana tunakosa maji. Sawa sawa. Vifaa viko pale, wenzangu wanapewa.